Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mwanafunzi mmoja wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Iyela iliyoko jijini Mbeya ambaye anaitwa Yese Charles, miaka 17. Huyu anashikiliwa kwa tuhuma za kuchoma moto vyumba viwili vya madarasa ya shule hiyo. Ni kwamba Septemba 13 mwaka 2023 huko katika shule ya sekondari ya Iyela, mwanafunzi huyu ambaye nimemtaja Yese Charles miaka 17 ambaye yuko katika kidato cha 4 alichoma moto vyumba viwili vya madarasa katika shule hiyo kwa kutumia mabua na karatasi, ambapo alitumia pia mafuta na kumwaga humo ndani ya chumba na kisha kuwasha hicho chumba ambacho kinatumika kama bweni kwa kipindi hiki cha likizo kwa ajili ya wanafunzi wanaokwenda kupata ya masomo ya ziada. Na baada ya kuchoma, huyo mwanafunzi aliweza kuondoka, lakini aliweza kufanya moto huu uliweza kuleta uharibifu kwenye hicho chumba ambacho wanakitumia kwa ajili ya maandalizi ya mitihani ya kidato cha 4. Chanzo cha tukio hili, mwanafunzi huyu baada ya kufanya utafiti na kumkamata, ilionekana kwanza ni mwanafunzi mtukutu, lakini pia baada ya kumhoji ilionekana kwamba huyu mtuhumiwa kwa sasa ambaye ni mwanafunzi amekuwa akiadhibiwa mara kwa mara pale shuleni kwa makosa ya utovu wa nidhamu, na hivyo kwa sababu amekuwa wakati mwingine ahudhurii vipindi, basi amechukulia hiyo adhabu anayopewa kutokana na makosa yake, akaona kwamba ndo chanzo cha kufanya uharibifu huu na sababu ya kuchoma vyumba hivi vya madarasa. Kwa hiyo baada ya kumhoji ikaonekana ni kweli alitenda kosa hilo, na sasa hivi upelelezi umekamilika na moto huu pia uliweza kudhibitiwa na jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu wa jeshi la zimamoto na kufanikiwa kuzuia vyombo vingine visiweze kupata moto. Kwa hiyo moto uliweza kuteketeza vyumba viwili vya madarasa, nguo, magodoro na madaftari ya wanafunzi. Kwa hiyo upelelezi wa shauri bado unaendelea, na pindi utakapokamilika mwanafunzi huyu atafikishwa mahakamani.
Kwa jina naitwa Mwalimu Ernest Hinju, ni afisa elimu mkoa huu wa Mbeya. Kama ambavyo mmekuja, ni kweli kwamba imetokea tukio la mwanafunzi mmoja kuchoma madarasa mawili ya shule ya sekondari Iyela iliyopo hapa halmashauri ya jiji la Mbeya. Tukio hilo limetusononesha sana sisi kama viongozi wa elimu, lakini bila shaka na umma wote wa Mbeya, lakini Tanzania nzima. Kwa nini? Kwa sababu inarejesha nyuma, inarudisha nyuma jitihada tunazofanya wote sisi tukiongozwa na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuongeza miundombinu mingi ya elimu kwenye shule zetu zote. Lakini nini cha kusema katika hili? Nadhani kama ambavyo sheria tunazifuata, kuna kila sababu kama tulivyoanza kuchukua sheria kali kwa mtoto huu na wengine wote wanaorejesha nyuma jitihada hizi za serikali ya awamu ya sita kuongeza miundombinu kwenye elimu. Mnajua kwamba ni gharama, ni fedha nyingi zinatumika kwenye miundombinu hii. Leo mwanafunzi huyu eti kwa ajili ya hasira zake za kurekebishwa, eti anachukua hatua za kuchoma moto madarasa mawili ambayo yalikuwa pia na madawati, lakini pia yalikuwa na madaftari, vitabu vya wanafunzi wengine wa kidato cha nne. Hii inaturejesha nyuma, na mimi kama afisa elimu mkoa imenikera zaidi. Kwa nini? Kwa sababu shule hii ya Iyela tulikuta ikiwa katika hali mbaya. Mwaka 2021 shule ile tulikuta imefaulisha kidato cha nne kukiwa na daraja sifuri wanafunzi 147, 147 sifuri. Lakini tukafanya mabadiliko ya uongozi mapema mwaka 22 mapema tukafanya mabadiliko ya uongozi ili shule ikae vizuri zaidi. Baada ya mabadiliko yale mwaka 22, mwaka 2022 mabadiliko yakaonekana, zero zikatoka kutoka 147 hadi 029 tu, matokeo ya kidato cha nne mwaka jana. Kwa hiyo tulipata mkuu wa shule ambaye ni makini sana, anaweza kuongea na wazazi, kushirikiana na jamii, lakini kuelekeza wanafunzi na walimu wenzake, na kazi ikawa inaenda moto moto. Kwamba tumedhamiria na tuanzie kwenye nidhamu. Tumesema wanafunzi waende shule na wawe na nidhamu, kufuata sheria, taratibu zote za shule. Kamwe hatutomvumilia mwanafunzi yote anayodhani kwamba shule ni sehemu ya kuonyesha uhuni, kuonyesha urembo, kuonyesha miziki, kuonyesha vurugu, kusimulia mipira. Hapana. Kila kitu kina nafasi yake, lakini kazi kubwa sana shule ni taaluma na vingine kwa mujibu wa maelekezo ya walimu. Na isitoshe tunaelekeza hata wazazi na jamii yote, tunaomba tusaidiane Shule na nidhamu iende vizuri ili masomo yaweze kufanikiwa. Na hili sio kwa sababu yetu tu, ni kwa sababu ya wanafunzi wa maeneo yale pale Iyela. Juzi nimeenda kuongea nao kwamba ile shule ilivyokuwa mbovu ilikuwa inapoteza fursa kwa wanafunzi wa mitaa ile. Leo shule inapokuwa nzuri inaleta fursa kwa wanafunzi wa mitaa ile. Ukisikia ajira walimu, ajira polisi, ajira manesi, na watoto wa pale wanaopata division 1, 2, 3, 4 wanapata, ikiwa 0 hawapati fursa hiyo. Kwa hiyo shime tushirikiane ili wanafunzi na jamii hii ya Mbeya maeneo husika ifaidike na mfumo wa elimu ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuongeza kwa kasi miundombinu kwenye shule na maelekezo mengine tunafuata.